Habari mtazamaji wa Haleluya TV, karibu katika special program tukiwa tunaangazia zile siku tatu za ukombozi wa mwanamke na uzao wake, ambapo mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ameweza kuandaa kongamano zuri kabisa la wanawake. Mtazamaji wa Haleluya TV, kama ambavyo nimekuambia, hii ni special program na leo nikukumbushe tu kwamba zimesalia siku tatu kuelekea zile siku tatu za ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Jina langu ni Promise Bunto, siko peke yangu mtazamaji wa Haleluya TV, niko na mwenzangu kupitia lile kongamano ambalo limeandaliwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, ukombozi wa mwanamke na uzao wake, tutakwenda kutazama kwenye upande wa uzao.
Esther Ignas.
Na kwa nini tunakwenda kutazama kwenye upande wa uzao, mtazamaji wa Haleluya TV? Tutakwenda kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na uzao wa mwanamke, na hili limekuwa ni tatizo kwa baadhi ya wanawake wengi hapa nchini Tanzania. Lakini takwimu inaonyesha kwamba watoto wanaozaliwa kati ya watoto 1000, watoto 31 wanakufa. Hii ni takwimu ambayo nimetamani niweze kukupitisha kwa siku ya leo uweze kutambua kwamba uzuri gani wa wewe kuendelea kubaki kufuatilia zile siku tatu za ukombozi wa mwanamke na uzao wake kupitia madhabahu takatifu ya Omega inayoongozwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Esther Ignas, ukombozi wa uzao wa mwanamke na mwanamke mwenyewe vile vile.
Naam.
Tuna mambo mengi ambayo tunaweza kuzungumza kama wanawake, lakini tuna vitu vingi ambavyo vitatufanya tuweze kufahamu mambo mengi kuhusiana na kongamano hili. Na baba yetu Nabii SS Rolinga amekuwa akizungumza kwamba kila kitu ambacho anapata maono na analeta kupitia madhabahu takatifu ya Omega kinabadilisha historia ya mtu mmoja.
Okay, naweza nikasema kwamba hii ni kutokana na vile ambavyo Mungu amekuwa akiwatumia watumishi wake. Na baba yetu ni mmoja kati ya hao ambao Mungu amewapoint katika hii nchi ya Tanzania na kuwatumia katika viwango vya tofauti. Lakini yote hii inatokana na ile neno la Mungu ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Amos, hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote.
Yes.
Hiyo ni uhakika wa kwa nini baba yetu Nabii SS Rolinga amekuwa akisema hayo. Lakini kidogo ulivyotaja hizi takwimu, mimi kama mwanamke kuna namna imegusa maisha yangu.
Yeah, umeshtuka.
Na yes, nikaona mbona ni wengi.
Tatizo.
Lakini pia je, ili jambo liko kiroho, liko kimwili, changamoto ni nini? So hivi ndio vitu ambavyo vimeclick kichwani direct moja kwa moja kwamba shida iko wapi. Na kwa sababu tuko hapa na tupo na watu mbalimbali, na imani mimi na wewe hatuko peke yetu, tuko na watumishi wa Mungu ambao wanatumika chini ya huduma hii ya kanisa la Omega.
Yes.
Nikitazama kulia kwangu niko na mwinjilisti anaitwa Grace, lakini pia kushoto kwangu niko na mwinjilisti anaitwa Varda, na kuna hapo pembeni yako kabisa kuna Junior Prophetess Deborah.
Yes.
Hao wote ni watumishi wa Mungu ambao wanatumika chini ya baba yetu Nabii SS Rolinga katika kanisa la Omega, na wote tuko hapa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunazungumza na wewe kuhusiana na swala zima la ukombozi wa mwanamke na uzao wake.
Uzao wake.
Yes.
Na ukombozi wa mwanamke na uzao wake ni jambo la muhimu sana ambalo limetuweka hapa kwa siku hii ya leo, mtazamaji wa Haleluya TV, kwenye special program ambapo tutakwenda kuangalia mwanamke anapotaka kuwa na mtoto ni maandalizi gani anatakiwa kuyafanya. Wewe mwanamke ambaye unatarajia kupata mtoto, pengine ndo kwanza umetoka kwenye ndoa, labda hauna muda mrefu na unatamani kupata mtoto, kuna vitu gani ambavyo unatakiwa kuvifanya wewe kama mwanamke? Ni maandalizi gani ambayo unatakiwa kuyafanya kabla hujampata mtoto wako? Kwa sababu mambo yamekuwa mengi kwa sasa hivi kwa wanawake, na tumeona kwamba wanawake wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana, hususan kwenye swala la uzazi. Wanawake wamekuwa wakipoteza watoto, na sasa hivi hali imekuwa mbaya zaidi kwa sababu tunaona watu wengi wanaendelea kulalamika kwamba unakuta mtu amebeba ujauzito anakwenda hospitali, lakini akishafika hospitali madaktari wanakuambia mtoto wako hatumuoni tumboni, au tunaona giza, au unakuta mwingine anasikia kabisa mtoto wake anacheza tumboni, lakini baadaye anapata ile hali ya kubleed, anaanza kutokwa na damu nyingi, lakini akifika hospitali anaambiwa kwamba hukuwa mjamzito, pengine ulikuwa na uvimbe tumboni. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi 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 mno. Kama ambavyo Esther Ignas umesema kwamba tuko na watumishi wa Mungu mahali hapa, tunatamani kuwasikia nao kwa upande wao kuhusiana na hii changamoto ya uzao wa mwanamke.
Naam, na wakati ambao tunasikiza watumishi wa Mungu akizungumza hili swala, natamani pia wagusie katika namna tofauti tofauti. Je, changamoto ni maandalizi machache ya kibinadamu au ni maandalizi machache ya kiroho? Ni nini haswa ambacho kinasababisha haya mambo yanatokea kama hivi ambavyo unazungumza? Na kuna watu wengine wana mitazamo mbalimbali, wengine wanakuambia shida watoto wa siku hizi vyakula mnavyokula. Sio naelewa, yani kuna namna ambavyo kila mtu ana mtazamo mbalimbali juu ya hili swala zima la uzazi, kwa ambalo pia ni jambo ambalo linatutatiza.
Yeah.
Sasa ukizingatia hili kongamano tulilonalo ni kwa ajili ya ukombozi, maanake limekaa kiroho zaidi. Lakini je, tukianza sasa na pembeni yako, swala ni kwa sababu ipi haswa?
Asante sana. Asante kwa hii nafasi ambayo umetupa tukiangalia tunakoelekea kwa ajili ya siku nzuri ambazo ni za ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Lakini imegusia kitu ambacho ni cha msingi sana, kwa nini matatizo ya uzazi yamezidi kuwa mengi na watoto wanakufa. Na niseme ya kwamba ukiangalia hili tatizo ni kitu cha kiroho, kwa sababu baraka zinaanzia rohoni na uharibifu unaanzia rohoni. Kama ambavyo maandiko yanasema ya kwamba na kuombea ufanikiwe kwenye afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ina maana baraka zinaanzia rohoni na uharibifu pia unaanzia rohoni. Kwa nini hayo yote yanatokea? Tunaweza tukajua kwamba kipindi cha nyuma baba yetu amekuwa akifundisha sana kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Na tukirudi pale mwanzo tunaona kabisa kuna laana ambayo ipo inapita kwa mwanamke na uzao. Especially ukiangalia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, maandiko yanasema ya kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Kwa hiyo na mwanamke anapitia vita ya uzao na shetani ambaye ni nyoka, na pia uzao wake unapitia vita na uzao wa nyoka. Kwa hapa kuna mwanamke na nyoka, na kuna uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Unaona sasa?
Hapo pagumu kidogo.
Ehe.
Hebu fafanua hapo kwenye huu uzao wa pande zote mbili.
Yaani ukisoma ile andiko vizuri lilivyoweka liko wazi kabisa kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Alafu anasema na kati ya uzao wako ambao ni uzao wa nyoka na uzao wake.
Mwanamke.
Kuna mwanamke anayepigana vita na nyoka, na kuna huyo nyoka anazaa na yeye. Shetani anazaa mapepo kila itwapo leo. Unaona? Na Mungu naye anazalisha watumishi kila itwapo leo. Kwa hiyo unapata mwanamke anapigana vita na nyoka, na kuna uzao wa nyoka unapigana vita na uzao wa mwanamke. Na tunakumbuka kipindi cha nyuma baba yetu ametufundisha kwamba kila mtu au mtoto anapokuwa anakaribia kuzaliwa, kuna falme mbili zinakuwa zinamsubiria. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Inategemea huyu mtoto anayezaliwa, huyu mzazi ametokea wapi, kwenye misingi ya kiroho au ya kidini, wameanzia wapi. Kama ni misingi ya miungu na mizimu, tutarajie atakayempokea wa kwanza ni mizimu. Lakini kama amelelewa kwenye foundation ya kimungu, kwa mfano kama hapa sisi tumeanzisha generation ya kimungu, tunatarajia kwamba tukishatengwa ndio uzaliwa wa kwanza, watoto wetu ambao wanazaliwa sasa wanakuja kwenye misingi ya kimungu, kwa sababu tunakuwa tumewatenga. Kwa hiyo natarajia kwamba vita yao itakuwa kubwa kama vita ambayo mimi nimepitia, kwa sababu kuna misingi nimeitengeneza sasa kwa kuwatenga na roho za kwetu. Kwa hiyo unaona kwa nini watoto wanakufa? Kwa sababu mwanamke yuko katika vita ya uzao na shetani. Ni kitu ambacho kishatangazwa. Sasa kama asipojitambua, akashindwa kusimama katika nafasi yake, ndio naona mambo ya vifo vinatokea, mambo ya operation yanazidi kuwa mengi. Kwa sababu gani? Shetani yuko katika kazi ya kuharibu. Kwa sababu gani? Kila anayekuja duniani amebeba kusudi la Mungu. Kila anayekuja duniani amebeba hatima kubwa. Na yote haya ni kwa ajili ya kukamilisha mapenzi ya Mungu. Sasa shetani anajua, sababu yeye ni roho. Tumesikia mara nyingi watu wakiomba wasema huyu tulijua nyota yake, tulichukua nyota yake tangu akiwa tumboni. Ina maana waliona yule mtoto amebeba kitu gani. Wengine wamebadilishiwa destiny wakiwa tumboni. Ni mambo ambayo yako kwenye maandiko yanaendelea, unaona. Kwa hiyo kuna wengi wanahisi au sijui kuzaa kwa operation ni fashion. Lakini nataka nikwambie sio fashion. Kwa sababu gani? Ni vita ambayo inaendelea katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kuleta uharibifu. Kwa nini watoto wanakufa? Ni kwa sababu ya kwamba ile vita ambayo ilitangazwa bado ipo. Kwa hiyo kama mwanamke usiposimama katika maombi, ukasimama katika kuombea uzao wako, ina maana ile vita inamhusu kuhusu wewe na itahusu uzao wako.
Promise, nikisikiliza maelezo ambayo ametoa mtumishi wa Mungu inanionyesha namna gani hili jambo liko very serious.
Kabisa.
Lakini pia nikirudi katika hali ile ya ubinadamu linasikitisha. Kwa sababu navuta picha kulingana na hizi takwimu ambazo umezitoa. Fikiria kati ya watoto 1000 wanaozaliwa wanafariki 31.
1000, yes.
Sio, naelewa? Nawaza ama najaribu kuvaa viatu vya mmojawapo wa mama ambaye anatutazama ambaye pengine amebeba ujauzito kwa muda wa miezi 9. Inafika ule wakati ambao anaenda hospitali ili aweze kujifungua. Alafu ghafla anaambia labda mama pole, mwanao amefariki wakati wa kujifungua. Kuna maumivu ambayo ni ya namna gani? Sio kama unaelewa.
Ni swali ambalo unaweza ukajiuliza, lakini pia unaweza usijipatie majibu ikiwa halijakukuta. Waswahili wanasema kwamba usiombe jambo likakukuta, na mtu yoyote anakuambia msiba uone kwa mwenzako, lakini ukija kwako au ukibisha hodi kwako ndio utajua uchungu wa msiba. Na kwa nini tunazungumza hivi? Tunajaribu kuvaa viatu vya wanawake 31 ambao wanapoteza watoto hao 31, na unajiuliza maswali kwamba watu hawa au wanawake hawa wanapitia kwenye ugumu wa kiasi gani. Na haya yote mimi najaribu kujiuliza maswali, ni kutokuwa na maandalizi mazuri ndio maana haya yanatukuta, au tutarudi tena kuangalia kile alichokizungumza Prophetess Deborah, ile vita kati ya mwanamke na nani? Na nyoka.
Na nyoka.
Hivi ni vitu ambavyo natamani kuweza kuvifahamu.
Tatizo kubwa ni huu uadui ambao umekaa kati ya mwanamke na shetani. Na kingine kwamba watu hatuko serious. Watu tunachukulia mambo ya rohoni ni kawaida. Lakini mtumishi hapo amezungumzia kwamba inategemea asili yako, msingi wako umejengwa katika nini. Msingi wako umejengwa katika nini? Kama msingi wako umejengwa katika mizimu, na tunaelewa kabisa 80% au 90% wa Afrika katika familia 10, labda familia moja ndio inakwambia sisi hatuna nini utamaduni wa mizimu au wa mila, lakini asilimia kubwa tunatembea humo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba changamoto kubwa ni uadui. Na huu uadui wa namna gani? Kwa nini shetani amewekewa uadui kati ya mwanamke na mwanaume? Ukisoma katika Mwanzo 17, Mwanzo 17 mstari wa 15 anasema, nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake, nami nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Pointi yangu kwenye wafalme. Tunapozungumzia wafalme ni ukuu. Tunapozungumzia wafalme ni uweza. Sasa huyu mwanamke amepewa neema ya kupitisha wafalme, ya kupitisha watu wenye uwezo, watu wakuu, na kupitisha watumishi, kupitisha manabii, kupitisha wachungaji, huyu mwanamke. Kwa hiyo shetani akisema azembee, manake kazi ana. Kwa hiyo anachopambana na anachopigania kwamba anaongeza uadui, anapambana kuharibu uzao wa mwanamke. Na mtangazaji umesema kwamba je, ni maandalizi?
Au shida ni nini?
Shida ni nini? Maandalizi ya rohoni. Maandalizi ya nini? Ya rohoni. Ukisoma pale Yeremia 1:5 anasema nalikujua tangu, nalikujua. Amina. Nalikujua. Ukiangalia hata ujio wa Yesu, ukiangalia ujio wa Yohana, wote tumbo. Kabla mtoto hajazaliwa, Mungu huwa ana cha kwake au shetani huwa ana cha kwake. Kwa hiyo uharibifu unaanzia tumboni. Sasa unakuta mtu ameolewa, anajua ameshamaliza. Anachojua kwamba nishike mimba, nizae, nimpe mume wangu watoto. Anachojua kwamba okay, cha kwanza tu ukishika mimba utakuwa labda nibadilishe, kama nilikuwa navaa suruali nivae madela. Anachojua kwamba nikiwa na mimba labda nitatema mate, nitakula udongo au nitafanya hivi, yani anategemea mabadiliko, ndicho anachokisikia katika maisha yake. Hakuna jambo lolote ambalo alisikia kuhusu maandalizi ya yeye kuwa mama. Lakini je, maandalizi hayo anayapata wapi? Manake mama yake. Si umeelewa? Lakini ukija huyu mama hajawahi kumwombea hata kijana wake kwamba akutane na mwanamke mwenye tumbo lenye uwezo kutengeneza.
Amen.
Ukimwangalia Sara na Hajiri au ukimwangalia Ismaili na Isaka, tatizo sio kwamba Ismaili alikuwa na shida. Tatizo lilikuwa tumbo lilomzaa na shida. Tumbo lilomzaa halikuwa na kitengenezeo. Tumbo lilomzaa halikuwekwa wakfu. Si umeelewa? Leo baba tu kufunga tunakwambia njoni niweke wakfu kila kitu, njoni niweke wakfu. Kabla mjazi njoni niweke wakfu. Je, wewe tu tumbo lako kabla hujaingia katika kuzaa ushaweka wakfu? Ulishawahi kumwekea wakfu kijana wako kwamba kijana wangu Mungu huyu ni kijana wangu, akakutane na binti mwenye tumbo lenye mwenye tumbo lenye uwezo wa kutengeneza? Kwa sababu mwanamke ni uhai, mwanamke ni production. Ana produce. Sasa unakuta tu mtu ana kijana kaoa, ameenda ameenda ameenda, kisha kumwombea, anakutana na tumbo ambalo lakina Hajiri, tumbo ambalo halijawekwa wakfu.
Sawa. Na mtazamaji wa Haleluya TV, mambo ni mengi. Promise nazidi kuona kwamba unapata kitu cha tofauti mpaka hapa tunapozungumza, na kumbe si kila mwanamke ana uwezo wa kuzaa mtoto ambaye ana hatima kubwa kulingana na majibu ambayo ametoa mwinjilisti Grace. Lakini natamani upande wangu wa kushoto tupate kusikia yeye anawaza nini kuhusiana na haya tunayozungumza.
Sawa.
Karibu.
Amina, watumishi wa Bwana. Kiukweli namshukuru Mungu kwa kuhudhuria kwenye kipindi hichi. Mimi kama mwanamke, kama mzazi, kitu hichi hapa kinaumiza sana kama mama akija kukuta. Mimi na ushuhuda kidogo, kwanzia nimjue mtumishi wa Mungu Prophet Rolinga. Kiukweli nimekuja hapa nimekutana na changamoto nyingi ambazo watu wanakuja hapa hizo changamoto wanazo. Lakini kama hujakutana na madhabahu ilikuwa sahihi au kukutana na mkono wa Mungu aliyemtuma mtu sahihi kwako, kikweli utahangaika sana. Mimi na ushuhuda kidogo kwamba wakati nimejifungua mtoto wangu wa kiume, kabla sijajifungua nilikuwa sijaokoka, nikawa nafunga napata mimba mpaka miezi 4 5, lakini ile mimba tu, ile siku ambayo mume anakuambia tukapime, tunaenda kabisa vizuri hospitali. Ile siku ambayo ninapima mimba ndio siku usiku wake nadhani sijui nieleze vipi, bomba la maji ile ambayo unataka sasa kufungua bomba la maji ndio unasikia kupata period inakuja ile inafoka, unashangaa asubuhi unaamka umepata ume bleed. Kile kitu kikawa kinaniumiza sana. Nadhani mwanamume ambaye hajaokoka atakuvumilia mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa sasa ile kawa sasa ni anakaa miezi 4 anatarajia mtoto. Ikawa inatoka hivyo zaidi ya mara 4. Nikasema hapana, mimi kama mama unaenda unapata ushauri mwingi. Sasa inategemea unakutana na nani. Lakini mimi namshukuru Mungu nilikutana na mtu ambaye ni sahihi. Akaniambia hebu jaribu kwenda kwa watumishi utafanikiwa. Basi kweli nikaanza, sijawahi kwenda kwa mganga kuanzia nimezaliwa. Labda aidha labda kama wazazi wangu walinipeleka nikiwa sijui. Lakini nikaanza kumtafuta Mungu, nikaenda kwa mtumishi wa Mungu, ombewa na mtumishi wa Mungu, akanitamkia mema. Na alichokisema akasema kwamba nenda, aliniambia nenda ukiwa kwenye period urudi. Nikafanya vile sababu kuwa na shauku, ninateseka, mwanamume akaanza kubadilika, labda anahisi kwamba unatoa mimba. Kikweli mama ni mtu ambaye ni jasiri sana. Nikafanya hivyo, nikaenda ile siku ambayo nilikuwa kwenye period. Yule mtumishi akaniombea, akasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mimi nikaondoka na lile neno, nikaenda nalo. Kiukweli ukimwamini Mungu na ukiwa huna njia mbili, kwa sababu neno la Mungu linasema yaani chembe cha haradani uwe na imani. Utapoona ile imani kidogo tu, Mungu anaangalia moyo wako kama hutakuwa na njia mbili, na ukimtegemea yeye hatakuacha. Mimi nilimtegemea yeye, nikaanza safari ile ya kusema mimi tayari. Kweli ikafikia ile miezi 3, nikaona mambo sioni siku zangu. Mwezi wa 4 nikasema sitopima.
Mwanamume kwambia tukapime, nikamwambia sitopima. Kwa nini? Mimi ni mjamzito. Twende, si nikamwambia hapana. Kweli mwezi wa 5. Mungu akamwambia Mungu nisaidie. Basi. Kwa hiyo mwanamke unapoanza safari ni marufuku kuwa na kusikiliza maelekezo mengine tena. Fuata maelekezo ya Mungu. Haleluya. Mimi nikafuata maelekezo miezi 7, miezi 8, miezi 9. Huwezi amini. Nilijifungua mtoto wangu wa kiume mzuri. Safari haikuishia hapo. Kumbuka shetani bado anafanya uadui kwa sababu anajua kile ninachokizaa ni kikuu. Hawezi kukuacha eti vile tu, hapana. Anakwenda na wewe mpaka mwisho. Mwanamke mwenzangu, nipate kukueleza. Mimi nilikwenda nikajifungua. Baada ya kujifungua tu, mtoto wangu alitembea na miezi 7. Pale ndipo shida ilipoanza tena. Shetani anaangalia kile ambacho umekibeba. Kile unachokipitisha kinaenda kuwa nani? Shetani anafahamu. Mimi nilijifungua mtoto wangu mwenye kilo zake nzuri, mwenye afya tele. Lakini kumbe adui bado alikuwa bado yuko hajaniacha. Mtoto yule akashikwa na pumu. Ndipo nikaanza tena kwenda hospitali. Kwenye familia ya mume wangu kwangu hakuna pumu. Nikamleta yule mtoto hapa. Akaambia mtoto wako mbona hana shida ya pumu? Huyo ni adui. Yule mtoto alikuwa anabanwa, anakunja mikono na miguu. Yaani hawezi. Sijui kama mama ambaye amezaa na ananitizama yuko nyumbani anafahamu ile pumu inavyokuwa, na tena sio pumu ya kurithi wala ya watu wamezoea kwamba pumu za kurithi. Mwanangu mimi hakuwa na pumu ya kurithi wala ya ukoo. Ni pumu ya adui. Yule mtoto wangu alikuwa akishikwa ni anazimia, anakuwa hajitambui. Choo kikubwa kinatoka, choo ndogo inatoka pale pale. Kiukweli nilikuwa ninapata shida. Hospitali ya Lugalo ilikuwa wiki nyumbani, wiki hospitali. Mpaka pale hospitali Lugalo walikuwa wananifahamu. Kwa sababu wiki nyumbani, wiki yule mtoto wangu ukimwangalia tayari anabadilika kwa ule ugonjwa. Utafikiri mtoto ambaye ana mtapiamlo au kashakoo. Sio ugonjwa wa kawaida. Kwa hiyo shetani anapokufuatilia, ujue mtoto wako ana kitu kikubwa, lazima ushtuke mama, uanze kumtafuta Mungu wa kweli au madhabahu iliyokuwa sahihi. Mimi nilipokuwa ja hapa madhabahuni Omega, ndipo nikutana na Mungu. Kama sikutana na mtu wa Mungu, kikweli ingekuwa tayari kama mama sina mtoto yule wa kiume. Inaumiza sana kama mama. Mwanamke ambaye unanitizama, tupo kwenye ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Lazima uwe makini sana. Unapoona umebeba mimba, unapata changamoto, lazima tayari ugeuke na utafute unaenda kupona wapi. Mimi yule mtoto ninavyokuambia sasa hivi ni mtoto ambaye yupo form 1. Changamoto ile imekwisha, lakini ni kwa kutokana na nini? Nilikutana na mtu ambaye kabeba hatima ya Mungu. Mungu amemchagua kwa ajili ya nini? Ya ukombozi. Na ndio maana leo tupo hapa kwa ajili ya ukombozi wa mwanamke na familia. Mwanangu ni mzima, yuko form 1 na ana akili. Wanawake wenzangu, karibuni siku ya tarehe 27, tarehe 28, tarehe 1. Ukutane na Mungu. Ukutane na uweza wa Mungu wa kukomboa familia zetu. Karibuni sana wamama. Mbarikiwe sana.
Promise ni vitu ni vingi na vyote ni vizuri. Nilitamani niweke pause kidogo kwenye ushuhuda wa mtumishi alafu ndo turudi baadaye, kwa sababu pia nao kuna zua maswali. Ukiangalia alipata neema kukutana na watumishi sahihi ambao walimsaidia kuiendea na kuifikia hatima ya yeye kupakata. Lakini pia ukifuatilia ushuhuda wake unagundua kwamba shetani hakudili naye kwenye kupakata tu, hata baada ya kupakata, manake hakutulia, hakuacha. Na baada ya hapo pia alipata neema ya kupata mtumishi mwingine atakayemsaidia kuanzia pale baada ya kupakata mpaka hapa mtoto wake alipofikia. Lakini tusisahau kuna watu ambao wanapitia changamoto kubwa sana, hususan kwenye haya mambo ya uzao, lakini pia kiimani. Wanaenda kanisa A, wanaenda kanisa B, wanaenda kanisa C mpaka wanachoka. Inafika mahali huyu mtu ama huyu mama haamini tena kwenye swala hili la imani ambalo mtumishi wa Mungu analizungumza. Sasa hapo napo tunafanyaje? Je, Ni nani mtumishi sahihi atakayenisaidia kupata kitu sahihi? Tunarudi pale kwenye maandalizi. Shida je, ni maandalizi ya kiroho ama ya kimwili?
Au ya kimwili.
Ndiyo.
Na kwa kuongezea hapo hapo, tunaona kwamba vita ya mtumishi Valda haikuwa tu kwenye uzao wake. Hiyo vita ilianzia mpaka kwenye ndoa. Na hiyo ni changamoto ambayo watu wengi wanapitia sasa hivi kwamba unaweza ukaingia kwenye ndoa lakini changamoto kubwa ikawa ni uzao uliokuwa nao ndani yako, tumboni mwako, yani wewe mwanamke inakuwaje? Na uzao wako ukicheza nao ndio unaanza kutikisa mpaka ndoa. Unajua unapokuwa na mume, mume ni mtu wako wa karibu ambaye unategemea kwa asilimia kubwa unapopitia changamoto akufariji. Lakini shetani naye anakuonyesha kwamba hutapata faraja kutoka kwa mume wala kwenye uzao wa tumbo lako.
Sasa hapo promise hapo ukicheza na huo uzao ndo natamani sasa mtazamaji aelewa anachezaje.
Lakini hapo hapo naweza nikaongezea unaposema kwamba adui alianza kupambana na uzao ikaingia katika ndoa. Tuna mfano hai wa Sara na Ibrahim. Ni mfano ambao hai kabisa. Sara kwa miaka mingi na Ibrahim wanakaa wanamuomba Mungu kupata mtoto. Baadaye shetani sasa akawachenga, akamletea ajili. Sara mwenyewe huyo bwana toka akakata tamaa, toka. Alivyotoka sasa mwanamke akapata ujauzito na yeye mimba imeingia. Wivu kaingia. Biblia haiwezi kaandika vitu vyote, maanake kulikuwa na shida hapa. Mpaka Sara anakuambia muondoe, maanake kulikuwa hali haiko shwari.
Wivu lazima.
Maanake ndoa ilikuwa inawaka. Ndoa ya Sara ilikuwa na nini?
Inawaka.
Inawaka. Yaani amepata uzao, ndoa ishaharibika. Si umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukapata picha hapo kwamba huu adui wa shetani ni adui ambao ulianza siku nyingi. Lakini kingine nimepata kujifunza kitu. Wanawake wengi ambao wana shida ya uzao, niwatie moyo, matumbo yao sio ya kawaida. Matumbo yao sio nini?
Ya kawaida.
Sio ya kawaida. Mwangalie Sara, mwangalie Hana, mwangalie Elizabeth. Matumbo yao sio ya kawaida. Kwa sababu gani? Wasema ufalme kwa ufalme huwezi kufanyaje? Kupingana. Kwa hiyo shetani anajua kabisa tumbo la Sensi Bunto nikiruhusu huyu azae huyu nimekwisha. Kwa hiyo anapambana kwamba hapa uzai, hapa uzai, hapa uzai. Anapambana. Lakini tukija huko mwanzo, Sara ili apate kuzaa ilibidi ageuzwe. Biblia inasema alikuwa anaitwa Sarai. Ilibidi afanyaje? Ageuzwe ndio akapata neema kufanyaje? Ya kuzaa. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye una shida ya uzazi, adui anakula uzao wako. Kila unaposhika ujauzito, adui anakula, anatafuna, amekaa kwenye lango lako la uzazi. Maana yake wewe sio mtu wa kawaida. Tumbo lako ni tumbo ambalo limebeba. Ukisoma katika Zaburi 58 mstari wa 3 inasema hivi: wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea, wakisema uongo. Na kule mwanzo tulisema kwamba mtu anatengwa. Yeremia alitengwa, aliwekwa wakfu. Isaka alitengwa. Kwa hiyo kumbe wewe ambaye unapata shida, hii ibada ya tarehe 27 ni ya kwako.
Amen.
Maana yake wewe sio mtu wa kawaida.
Amen.
Kuna vitu ukija ukifunguliwa ufahamu, ukiwekewa mkono na baba yetu Prophet ss Rolinga, wewe unakwenda kuzaa. Wewe unakwenda kuzaa, nakwambia. Maana yake adui amejua siri iliyoko kwenye tumbo. Adui anajua kabisa tumbo lako wewe lina kitengenezeo. Tumbo lako wewe linazalisha wakuu. Hawezi kuzuia, yani hawezi kukuruhusu wewe uzae. Kwa hiyo ni ufahamu tu, ni kugeuzwa. Njoo ugeuzwe. Njoo ubadilishwe kutoka kwenye Sarai kuingia katika Sara ili uweze kupakata. Haijalishi umepoteza mimba kiasi gani. Tunamuona yule dada alipoteza mimba nane. Mimba nane. Lakini alivyokuja hapa akafundishwa. Cha kwanza kabisa mtu lazima umfundishe ufahamu, ajue kwa nini hii shida amepitia. Alafu alipofundishwa baba akaja akamwekea mkono. Yule mama amepakata. Juzi tu Jumapili mtu alikuwa na fibroid mbili. Fibroid mbili. Anakuambia amezunguka mpaka kwa waganga, ametoa fedha, amepoteza muda, lakini kumbe siri iko rohoni. Siri kwamba tumbo lako huyo mtoto ambaye kwa majira hayo anatakiwa haje, haiwezekani kama ni wa pili au watatu au wa nne au ni wa kwanza, adui amezuia, ujue kuna kitu. Ukiona adui amezuia, ujue kuna kitu. Maana yake wewe sio kawaida. Wewe tumbo lako ni production, linatakiwa lizae mainjinia.
Lizae watumishi, lizae profeti, lizae wainjilisti, lizae wafalme na wakuu, na adui hawezi kuruhusu. Njoo ugeuzwe tarehe 27 na tarehe 28.
Amen.
Tarehe 1 unakwenda kupakata.
Amen. Na mtazamaji wa Haleluya TV, tunazidi kusonga mbele. Hii ni special program tukiwa tunaangazia zile siku tatu za ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Ni kongamano la wanawake ambalo limeandaliwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Na leo tukiwa tunaangalia namna mwanamke anaweza kupata hatua ya kuelekea kupata ujauzito. Nini anatakiwa kukifanya anapotarajia kupata ujauzito au anapotarajia kupata mtoto. Mtazamaji wa Haleluya TV, nataka nikwambie tu kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana. Wakati wa changamoto pia maamuzi yanaweza yakawa mabaya. Umezungumza kitu kimoja kikubwa sana kuhusiana na Sara. Sara alifanya maamuzi ya kumruhusu mume wake aende akalale na yule mwanamke, lakini baada ya maamuzi akagundua nimekosea, akaanza kuteseka.
Msaidizi wake. Yes.
Ndivyo ambavyo wanawake wanateswa kwa namna moja au nyingine. Pale ambapo unahisi kwamba hapa ndo muda sahihi wa mimi kwenda kutatua tatizo, kumbe unaharibu. Lakini ili uweze kujifunza namna gani ambavyo unaweza kukaa au kusimama kwenye nafasi yako kama mwanamke, ni kongamano la siku tatu.
Amen.
Hilo tu ndio linaweza kukuonyesha kwamba maamuzi uliyofanya ni sahihi au sio sahihi, na kama sio sahihi, nini ufanye ili urudi kwenye nafasi yako. Prophetess Deborah, kuna kitu anataka kuzungumza na sisi hapa.
Asante, asante. Naona mada ni ya moto sana. Lakini nikiangalia hii mada ya Sara mliokuwa mnaizungumzia, Sara alikosa uvumilivu. Kuna wanawake ambao sio wavumilivu, wanataka mambo ya haraka haraka. Mambo ya haraka haraka hayawezi zaa kitu kikubwa. Lakini ukiusubiria ule muda wa Mungu, utazaa kitu kikubwa kama Isaka alivyokuwa. Kwa hiyo wanawake wengi ambao mnaingia kwenye ndoa au mume anakuwa anakupa pressure, wewe mbona uzai, wewe uzai. Jua kwamba Mungu anaendelea kukupika ili kile ambacho kinakuja kutoka kiugeuze ulimwengu. Lakini kuna wengine pia ni nguvu za giza ambazo zinachangia pia. Sasa watu kama hao lazima utafute madhabahu sahihi yenye nguvu sahihi ya Mungu. Kwa mfano kama kesi ambayo tumeona yule dada alikuwa anashuhudia. Anasema anatafuta uzao lakini anateswa na fibroid. Amejaribu kutafuta msaada lakini alivyokuja tu hapa akaombewa. Tena anasema yeye alivyofika tu akaona tu moyo wako umejisikia amani, anataka kulia. Pengine huko hapo unahangaika ni wapi wewe, nataka nikwambie hapa Mungu ametupa madhabahu sahihi na mtumishi sahihi wa Mungu, ambao ukifika hapo na changamoto ya uzazi, hilo changamoto ni ndogo sana. Wapo watu wengi wamekuja pia hapa. Wengi walikuwa wanaharibu mimba. Nakumbuka kuna mwingine alikuja amesema mimba zimeharibika kama 7. Amekata tamaa huko mkoani. Alipokuja hapa mtu wa Mungu alimpa neno tu, akamwambia mwanzo wa majira mapya yanaweza akaja kwa kilio au kwa kicheko. Akachukua lile neno akaliamini. Lakini nataka nikwambie aliporudi hapa, alirudi ameshika mtoto wake wa kiume. Kunaweza kuwa uko hapo umehangaika na mambo ya miscarriage na kutesa, umekaa muda mrefu haupati uzao. Nataka nikwambie Mungu ametupa madhabahu sahihi. Na Mungu amekwisha kuandalia njia ambayo ni tarehe 27, 28 na tarehe 1 ambapo ni ukombozi wa mwanamke kwenye eneo la uzazi, eneo lolote ambalo unapitia changamoto. Hebu njoo ukutane na nguvu ya Mungu mahali hapa. Lakini nikwambie tu mwanamke kitu kimoja. Unapokuwa umeingia kwenye ndoa, jua ya kwamba hapo umeanzisha kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu. Cha kwanza sio maandalizi ya kimwili, kwa sababu kuna swali nimeuliza mkasema, je, shida ni maandalizi ya kimwili au ni ya kiroho? Kweli wanawake wengi tunawekeza sana katika kimwili. Tukishajua tu hata mtu ameconceive, yuko tayari aanze kufanya shopping nini, yuko tayari kupiga picha, anaanza kuposti, anaanza kuonyesha, kumbe ndio unajiinulia maadui. Hauwezi ukajua adui yako ni yupi. Kuna mwingine hakutaka uingie kwenye hiyo ndoa. Pengine umeingia umechukua, mwingine alikuwa ameahidiwa kuchumbiwa olewe yeye, ukaingia wewe, ukaposti ile picha, akakuonea wivu, akakushughulikia. Kwa hiyo huwezi jua adui yako ni nani. Wengine ni nguvu za giza. Lazima ujue kwamba unapokuwa unajua una ujauzito, umebeba kusudi la Mungu. Kama vile tumeambiwa kwamba mwanamke ni kiwanda kinachozalisha, kinapitisha. Ulichokibeba wewe kimekuja kwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima ukilinde wewe. Kuna wakati malaika anapomtembelea Mariamu anamwambia kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Maandiko yanasema yale mambo, yale maneno aliyoambiwa alinyamaza nayo moyoni. Kumbe kuna usiri, kuna ukimya ambapo mwanamke unapojua kwamba kuna kitu umebeba ndani yako, unatakiwa mkimya. Hutakiwi kuongea ongea.
Maana hujui katika kuongea nani atakusikia. Lazima kwanza ujue wewe kujilinda mwenyewe, kulinda kile ulichokibeba kwamba hiki sio cha kawaida. Ingawa unaweza kuwa kuna vita vingi vya nje ambavyo huvioni, ambavyo vingine sasa tunavyokuja kwenye madhabahu ya Mungu tunasaidiwa, ndio vinaibuka pale, lakini wengine tunajiuza wenyewe. Lakini wengine wamechukulia kama fashion. Mimi nakumbuka wakati niko naenda kujifungua mtoto wangu wa kwanza. Alikuja mama anasema, anamwambia daktari mtoto wake ujauzito wake alitakuwa ajifungue kwa mfano tuseme tarehe 20.
Ndio.
Anamwambia daktari, mimi nataka nijifungue tarehe 15 ili iwe sawa na tarehe ya kuzaliwa kwa mume wangu. Yaani siku ya birthday ya mtoto ifanane na ya mume wake. Kwa hiyo unapata wengine wanachukulia kama fashion. Kwa hiyo yuko tayari kwenda kwenye operation, afanywe operation kusudi tu kufurahisha mambo ya kimwili. Hawezi jua kwa nini Mungu amekusudia mtoto aje tarehe fulani. Kuna tarehe za kinabii, unaona? Kwamba zinapopita kuna tarehe ambazo zingine Mungu anazificha ili mtoto kwa anapokuja asiwe na vita. Lakini huwezi kujua baba yake siku ya kuzaliwa alipitia vita gani. Na maana zile roho ambazo zilimpitia baba yake zitakuja na kwa mtoto, kwa sababu tarehe zinafanana. Kwa hiyo hata mambo ya operation tusichukulie kama ni fashion. Biblia iko wazi, mwanamke atazaa kwa utungu, unaona. Ina maana kama Mungu anasema hivyo, na maandiko yanasema kule kwenye kitabu cha Kutoka kwa habari ya Waisraeli walivyokuwa wanajifungua. Maandiko yanasema walikuwa wanajifungua tena kwa haraka hata kabla wazalishaji hawajafika. Ina maana kuna nguvu Mungu aliweka ndani. Kwani siku hizi mambo ya operation yamekuwa ni mengi? Yamekuwa kama ndio mtindo wa kisasa. Lazima turudi wanawake tujiulize, kwa nini? Je, ni technique ya shetani ambayo anaitumia? Je, ni kwamba siku hizi haiwezekani kujifungua normal? Kwa nini mama zetu, mama yangu mimi mfano, amezaa watoto 7? Kwa hiyo siku hizi imekuwa tu ni watoto 3, 2, 1. Nini kinaendelea? Kuna siri ambayo utakuwa uje tarehe 27, 28, tarehe 1 ili uweze kujua siri na usimame katika nafasi yako kama mwanamke.
Naam, sisi tunajivunia kupata neema ya kuwa kwenye madhabahu sahihi na mtumishi wa Mungu sahihi. Lakini tusisahau, narudi pale, kuna watu ambao wanapitia changamoto, wapi waabudu watakapokutana na hatima ya majibu ama ya matatizo yao. Yawezekana ni mama anatamani kupakata, anatamani mtoto kwa muda mrefu. Mfano, kwa hao wote ambao umetoa ushuhuda wao, wameshuhudia, ni kweli walikuja hapa wakakutana na nguvu ya Mungu, lakini kabla hawajaja hapa kuna mahali walienda. Wengine walienda kwa waganga, wengine walienda kwa watumishi wa Mungu mbalimbali. Na ikumbukwe kwamba si kila anaitwa mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu. Sasa tunapata changamoto, wapi ni sahihi twende, na wezaje kujua kwamba madhabahu fulani ni sahihi, mtumishi fulani ni sahihi na amebeba hatima ya majibu yangu? Ili nalo ni mzozo.
Kabisa. Naam. Kitu kingine ambacho natamani niweze kujazia hapa au tuweze kukumbushana. Biblia inatuambia kwamba mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake mwenyewe. Na hili neno tumekuwa tukilichukulia hususan kwenye upande wa ndoa tu. Ya kwanza kusema kwamba kwa sababu mwanamke akifanya vitu vya ajabu kwenye ndoa itakuwa ni changamoto, sijui nini, ndoa yake itakufa. Na hapa nimekuja kupata picha kwamba hili neno halisimami tu kwa wale wanandoa, kwa kipindi kile cha ndoa tu. Linasimama kila engo. Tunagundua kwamba mwanamke ni mtu ambaye ameshika nafasi kubwa sana kwenye maisha haya tunayoishi kama wanadamu. Kwa sababu gani? Nikirudi tena kwenye mfano wa Sara. Sara alibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini chanzo cha kubomoa nyumba yake ni uzao.
Mwenyewe.
Sasa kuna mwanamke mwingine sasa hivi anatutazama vile vile kwa sababu amepata manyanyaso au amezungumziwa vibaya na mume wake. Mwanaume ana haki ya kuzungumza kuna wakati, kwa sababu wanaume asilimia kubwa wana kiu ya kupata watoto, wana kiu ya kuitwa baba, hususan mwanaume anapooa. Kwa hiyo unakuta huyu mwanaume anapata changamoto ya kutokuvumilia baada ya kuona mke wake anapitia kwenye situation kama hii ya kutokupata mtoto kwa wakati, pengine watoto wake wanatoka, pengine labda hata kushika ujauzito inakuwa ni changamoto. Wanahangaika hospitali, wanaambiwa mbona mke wako hana tatizo lolote, mbona hana shida yoyote. Kwa hiyo unakuta huyu mwanaume anajiuliza, sasa kama mke wangu hana shida yoyote, shida ni nini? Unaona? Kwa hiyo anajaribu na yeye kutafuta namna nyingine aweze kutoka ili angalau apate nini? Apate mtoto. Kwa hiyo akikukuta naye mwanamke hauna msimamo vile vile, na wewe ni mwanamke unatetereka, akaleta wazo lake kwamba hebu labda nijaribu hivi, lakini kwa sababu wewe umekata tamaa, unaweza ukaruhusu mume wako akatoka nje. Lakini tunaona kabisa kwamba ndani ya kongamano la siku 3 kuna kujifunza vitu vingi sana kama wanawake. Kwanza kujifunza ujasiri.
Ujasiri ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya kawaida ambayo tunaishi. Japokuwa tunaweza tukaamini kwamba mimi ni jasiri kwa sababu ushakutana na misumari mingi, ushapita changamoto nyingi, unaamini kwamba wewe ni jasiri. Lakini kuna sehemu shetani anakuambia wewe sio jasiri, ngoja nikuonyeshe hapa kwamba wewe sio jasiri. Kwa hiyo nataka tu nimtoe wasiwasi mtazamaji wa Haleluya TV na mwanamke mwenzetu ambaye anatutazama kupitia haya ambayo tumeyazungumza, kupitia ushuhuda ambao umetolewa na mtumishi Valda, kupitia yale ambayo ametufundisha mtumishi Grace, kupitia yale aliyotufundisha Prophetess Deborah, naamini kwamba unaendelea kujifunza kitu. Sasa tuzungumze jambo moja la msingi sana ambalo Prophetess Deborah amelizungumza, issue ya operation. Sasa hivi binti akijisikia tu kwamba sitaki mimi maungo yangu ambayo nimeumba, kwa sababu kila mwanamke kuna namna wanawake tumeumbwa kwenye maungo fulani na namna ambavyo Mungu ameruhusu tuwalete watoto duniani, kuna namna tumeruhusiwa kwenye maungo yetu ambayo tumeumbiwa. Sasa unakuta binti anasema, yaani mimi niruhusu mtoto atoke sehemu ambayo anatakiwa kutoka? Daktari, hakuna uwezekano wa kunifanyia operation na mimi nikazaa kwa operation nikatunza maungo yangu.
Mpaka kunyonyesha.
Haya, mpaka kunyonyesha
Hawanyonyeshi, anakuambia natunza maumbile yangu
ni tatizo hili
sana. Ni tatizo sana. Hii baba anasema kwamba adui huyu anatenda kwa akili. Yaani adui ametenda kwa akili sana sana. Kwa sababu sasa hivi ndio ameongea hapo prophetess kwamba wanawake tumepoteza uwezo, tumepoteza nguvu, ile asili ya supernatural power hatuna. Asili ya mwanamke ameumbiwa nguvu. Sasa ile nguvu haipo. Na nguvu inaanzia ndani, afu inaenda kwenye ufahamu, afu inaenda kwenye vitendo. Sasa ile nguvu haipo. Kwa hiyo sasa hivi mtu kwanza ajui kwa nini anazaa. Ajui kwa nini mtoto, yani mtoto ni nani nilomshika, nilombeba. Zamani mtu akishika mimba anakwenda kwa waonaji kuuliza kwamba amebeba nini. Tunamuona Rebeka. Si umeelewa?
Ndio.
Yaani nimebeba nini? Kwa hiyo unakuta kwamba ufahamu na ile nguvu ya asili adui ameshatunyang'anya
Kwa kumbe swala la kwenda kutazama umebeba nini lilianzia zamani. Sasa hivi ni ultrasound.
zamani. Sasa hivi ni ultrasound. Kwa hiyo tumepoteza asili. Na kama umepoteza asili, maana yake adui anatugaragaza. Ndio maana leo unaona kila kona ni vilio mwanamke, kwenye ndoa, kwenye uchumi, sijui huzuni imetanda kila kona. Kwa nini? Kwa sababu tumepoteza ile asili yetu. Asili ya nguvu za rohoni hatuna. Lakini hii chanzo bado tunazidi kusema kwamba mwanamke mpumbavu atabomoa nyumba yake mwenyewe. Mwanamke usipokaa kwenye nafasi yako ya kuatamia kusudi ambalo Mungu ameliweka kwa mtoto wako, na ni lazima ujue unaposhika tu mimba, tamani kukaa magotini, muulize Mungu nimebeba kitu gani, ili Mungu akupe maelekezo. Na ukikaa ukiwa mwaminifu katika maombi, ukimuuliza Mungu ni kitu gani nimechokibeba, Mungu atakupa maelekezo. Mimi na mfano na mimi na ushuhuda. Sisi kwetu tumezaliwa wanne, wanawake watatu, mwanaume mmoja. Mama yangu amezaliwa katika mazingira ambayo, familia ambayo huwezi kusema kwamba inatoka familia ile pale, ni ya aibu. Si umeelewa? Ni ya aibu. Ni familia ambayo kuna walevi, kuna wazinzi. Tunapozungumzia walevi, sio mlevi mnywaji, yule mlevi ambaye anakunywa mpaka analala barabarani, unaambiwa nenda kamwangalie mamako mkubwa kalewa, mkambebe. Tunaposema hujui amekaa katika mazingira gani. Familia ya wezi. Sijui umeelewa? Familia ya wezi, wajomba wote wezi. Lakini mamangu peke yake alikuwa tofauti. Peke yake. Na mazingira yake na ukuaji wake ilikuwa tofauti. Katika ile katika hali ya ndio sasa kutengwa, katika hali ile ambayo hana ufahamu wa Yesu Kristo, lakini alikuwa anafahamu wa kumpenda Mungu bila mwenyewe kujijua. Akaanza kuwatamia watoto wake, tumbo lake, akaanza kuwaombea. Hiyo alikuwa anamwambia Mungu, sitaki watoto wangu wafanane na hii tabia. Leo hii tuna ushuhuda, watoto wote watatu ni watumishi. Hakuna hata mmoja ambaye aliyotembea katika ile asili. Na mama alikuwa tofauti kabisa na watoto wote, kuanzia muonekano, tabia, matembezi. Kwa hiyo wewe mwanamke ukiamua kubadilisha, mwanamke ni game changer kwenye jamii, kwenye taifa, kokote. Wewe unaweza kubadilisha mazingira, unao uwezo. Haijalishi umepitokea katika misingi gani. Tunamuona Sara itokea katika misingi ya miungu.
Unaweza kusema kwamba oh, mtumishi unaongea nini? Mimi kwetu kuna uchawi, kwetu kuna nini? Tunapozungumzia miungu, Biblia haiwezi kueleza yote, lakini Biblia inasema kwamba Sara ilitoka katika miungu. Mungu akasema huyu mtu siwezi nikapitisha vya kwangu, lazima nibadilishe. Nani ajuae ile miungu ilikuwa inamzuia Sara asipokee mtoto kwa mpaka miaka 90 huko? Yawezekana ni miungu ilikuwa inazuia. Kwa hiyo wewe mwanamke, yawezekana ni miungu ya asili. Njoo tarehe 27, njoo tarehe 28, njoo tarehe 1. Lakini kingine mtumishi amezungumza maandalizi ya mwilini. Wewe kama mwanamke ambaye unatarajia kupata mtoto, lazima kwanza ufahamu wako wa mke. Mimi huwa naulizaga watu, kwa nini unataka kuolewa? Kwa nini unataka kuzaa? Wewe unataka kuitwa mama. Unajua sababu yako ndio itakupa research ya kutafuta kwa nini unataka kuwa hivyo. Lazima ujue kwa nini. Na mtumishi hapo ameongea, watu wengi tumejisahau, tunaona ni fashion. Tumejisahau, tuna relax kwamba nipata mimba. Yaani kwanza sasa hivi tunaona kama tunastahili. Yaani kupata mimba unastahili. Uone kwamba ni kitu ambacho ni favor. Amina. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa mwanamke ukisimama kwenye nafasi yako, mwanamke ukijitambua, mwanamke ukifunguliwa. Ndio maana leo tunaonaga, mimi nilikuwa najiulizaga kipindi nafika Omega. Hiyo sijaenda, napenda kushare. Hakuta mtoto anakuja hapa ana changamoto. Tunamwandika mtoto ndo ana changamoto, si ndio? Anashikiwa bango la changamoto. Watenda kazi tunashika bango pale kwamba mtoto ana changamoto labda siko seli. Lakini baba hajawahi kumwambiaga mtoto. Hivyo mshakujiulizaga kwa nini? Baba anakuambia tu, anamgusa mtoto kidogo, anaambia mweke pembeni, anamshughulikia mama yake.
Chanzo ni mama.
Chanzo ni mama, yani mchungu hauwezi ukatoa maembe, never. Mchungu wa mchungu huwezi kutoa maji matamu. Sasa watu wengi ni kama mchungu ambao mchungu, afu wanatarajia kutoa maji matamu. Hiyo ni siri ambayo baba yetu Prophet Cecil Rolinga anayo. Na nilikuwa najiuliza, yaani unatamani sasa baba mbona mgonjwa ni huyu? Na akiombea yule mtu naona watu halipuka, mapepo, mtoto kakaa pembeni, mama anashughulikiwa pale, anashughulikiwa, baada ya siku mbili, wiki, anakuambia mtoto kapona.
Mtoto yuko sawa.
Mtoto hajawahi kuombewa na siku hii moja.
Moja.
Lakini baba huwa akijaga hapa anamshughulikia mama yake, anashughulika mama yake, toka hapo mtoto anafunguliwa. Kwa hiyo kuna siri kubwa kwamba kwenye vyanzo inawezekana huko wewe umezunguka, umepigwa kwenye matawi, njoo hapo pigwe kwenye chanzo. Tarehe 27, tarehe 28, tarehe 1 tunakwenda kuhusika. Mtumishi wa Mungu, watumishi wengi wamealikwa, magwiji wa wamama. Na siku ya mwisho baba yetu Prophet Cecil Rolinga anakwenda kudili na chanzo.
Amen.
Chanzo cha huo mti ambao unatoa maji machungu, anakwenda kudili na unakwenda kusababisha maji matamu.
Amen. Amen. Inawezekana unatamka maneno mabaya kwa watoto wako, inawezekana unahisi kuchoka kabisa, yani umefika mwisho kama mama, unasema kwamba Mungu umenipa watoto gani hawa? Maana wanawake sisi tukiwa na changamoto tunafika wakati tunaanza kumlaumu Mungu. Nataka nikwambie tu kuna kitu cha kujifunza hapa, kama ambavyo amezungumza mtumishi Grace. Amezungumza sana na wewe mwanamke ambaye unaifuatilia Haleluya TV muda huu, na amekupa pia mbinu za wewe kuweza kusimama kwenye nafasi yako kama mwanamke. Kwa hiyo haya malalamiko ambayo unalalamika kila siku, na kuna wakati wanawake wanatoa hadi machozi, analia mama, mimi Mungu kanipa watoto gani? Mungu mimi nisaidie. Baba yenu kwanza anipendi, na nyie mnanivuruga kila kitu. Umepata kweli watoto wako lakini wanakuvuruga. Prophetess Deborah, tusaidie hapa.
Asante sana. Kabla sijafika huko nataka pia nichangie kwenye mada ya operation, kwa sababu ukiangalia Mwanzo pale sura ya 3 mstari wa 16, Mungu anamwambia mwanamke ambaye ni Eva kwamba akamwambia, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto. Kwa unaona mfumo ambao Mungu aliutengeneza kwa mwanamke ni kuzaa kwa utungu na sio kwa uchungu kama operation. Lakini ukiangalia Isaiah pale 66 mstari wa 9 anasema, huyu ni Mungu anazungumza kwamba je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana, mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Kwa unaona kabisa mapenzi ya Mungu ya mwanamke kuzaa si operation, ni kuzaa kwa utungu, kwa sababu yeye ana nguvu za kuzalisha. Na mara nyingi baba amekuwa akisema kwamba kila nyuma ya tatizo kuna roho inafanya kazi. Kwa kama wewe ni mama unaona kabisa umekuwa unasumbuka na haya mambo ya uzazi, ya kujifungua, Kuna wengine wanazaa wanapitiliza miezi 9, miezi 10, 11, wanakimbilia operation. Nikwambia kwamba njoo hapa, nguvu ya kuzalisha kwa wakati sahihi ipo, na tumeshuhudia kwa macho yetu watu waliochelewa kuzaa kabisa, miezi inaelekea 10, anakuja tu anapata maombi au anapata hata tunda ya madhabahuni, na akifika nyumbani unashangaa uchungu unachanganya na anajifungua. Lakini kisa kingine ambacho kimenichanganya ni kwamba siku hizi imetokea kwamba unapata mwanamke anaweza akajifungua kawaida, mtoto wa kwanza, wa pili, lakini unashangaa watatu operation. Unaona, hayo ni mambo ambayo yapo na ni halisi kabisa. Nikwambia kwamba shetani yupo kazini. Hebu kimbilia hapa ili uweze kutengeneza mfumo wako wa uzazi kabla shetani hajauharibu. Lakini nimeweza kwa habari ya mama ambaye amezaa na watoto wake wote wamevurugika, hawaeleweki. Nikwambia kwamba kila mtoto ana kusudi la Mungu, amebeba kusudi la Mungu, na hakuna mtoto ambaye hawezi badilika. Neno la Mungu linasema ya kwamba je, ni jambo gani ambalo haliwezekani kwa Mungu? Huko hapo tumeona kesi za aina zote hapa katika madhabahu ya Omega, si walevi, si makahaba, si ambao wanataka kuwa wa jinsia moja. Yaani kesi zote tumeshuhudia hapa madhabahuni, Mungu akibadilisha maumivu ya watu kuwa sifa. Kwa hiyo haijalishi umehangaika na watoto wako. Kumbuka tumesema ya kwamba kila nyuma ya tatizo kuna roho inafanya kazi. Shetani haezi ruhusu uzao wako ufurahie. Kuna wengine shetani amewabandikia machozi. Unashangaa umesomesha watoto wamefanya vizuri, lakini wameishia kukaa kwenye mitaa, wavuta bangi, walevi, makahaba. Nikwambia kwamba bado Mungu ana mpango mwema kwa ajili ya watoto. Hebu njoo ufike katika madhabahu ya Omega hapa. Kuna nguvu ya kubadilisha, kuna nguvu ya kuzalisha upya, kuna nguvu ya kuzaliwa mara ya pili. Na ule uzaliwa wa kwanza ukiharibika, nataka nikwambie lile kusudi ambao Mungu ameweka ndani ya mtoto wako haitaharibika. Inaweza ikachelewa, lakini nikwambia kwamba miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja. Hiyo miaka ambayo wameharibia huko dunia imeharibika huko duniani. Wakifika hapa, tumeona wengi wanashuhudia walikuwa walevi, lakini Mungu ameondoa ile hali kabisa. Wengine wazazi wamekuja na picha tu. Naweza kuko hapa Dar es Salaam, mtoto yuko mbali, njoo na picha yake. Kikubwa ni imani tu. Sisi ni roho, Mungu anashughulika na roho. Tukishabadilishwa kuanzia huku rohoni ndio tunaona matokeo huku mwilini. Kwa hiyo kama mtoto yuko mbali, hauna uwezo wa kumfikia, hebu njoo na picha yake hiyo siku. Mlete madhabahuni kwa Mungu, hata kama ni mgonjwa, njoo na picha yake. Utashangaa kitendo cha kuombewa, kuwekwa mkono, nguvu ya Mungu inaenda kule na mgusa na anaanza kubadilishwa. Nataka nikwambia kwamba Mungu hajaumba mtu yoyote kwenda jehanamu, au sisi wanawake hatujaletwa kuzalia jehanamu. Wote ambao wamepitishwa kwenye matumbo yetu tumebeba kusudi la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wewe ambaye unamwamini Mungu, wewe ambaye unateseka, hebu njoo. Hakuna jambo ni ngumu mbele za Bwana. Wote watabadilishwa na wokovu utaingia nyumbani kwako. Amen.
Amen. Na mtazamaji wa Haleluya TV, tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii, tunamshukuru Mungu kwa maarifa haya, tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kujifunza hata sisi. Na pia tunaposema uje, tunataka tukondoe wasiwasi, tukondolee hofu kwamba mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga anaombea watu wote bure kabisa. Hii ni kutokana na maumivu mbalimbali ambayo watu wamepitia, hususan kwa watumishi wengine tofauti tofauti ambao anakuambia labda kumuona nabii lazima uwe na kiwango fulani cha fedha, lakini pia kulingana na changamoto ulionayo unahitaji vitu fulani, unaweza kulipia gharama kiwango fulani kupata vifaa vya kiroho, wengine kupata na kadhalika. Kuna namna sitagusia kulingana na imani za watu, lakini mahali hapa ama kwenye madhabahu takatifu ya Omega, baba yetu Nabii SS Rolinga anaombea watu bure, anawaona watu bure. Ikiwa kuna jambo lolote linakutatiza, ewe mama, ewe dada ambao unatarajia kuingia kwenye ndoa, unatarajia kwamba mimi kuna siku nitapata mtoto, maandalizi yangu niandae vipi? Kama ambavyo mtumishi Grace amesema kwamba kuna ile kwenda kwa mwonaji aone hatima yako ni ipi, mtoto utakayembeba ni yupi. Njoo kwa baba yetu Nabii SS Rolinga, muulize, natamani kuwa na mtoto wa baraka namna hii, nifanyeje? Atakwambia, na ni bure kabisa. Huduma zote za kiroho zinapatikana bure kama ambavyo baba yetu wa mbinguni ametoa bure. Hii nimefanya hivi promise kuondoa wasiwasi kwa baadhi ya watu ambao wanawaza wanatuita tu, lakini tukifika wanahitaji pesa. Kwa hapa jamani, ni bure kabisa.
Amen.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, tunazidi kusonga mbele, lakini kubwa kuliko ambalo tunalizungumzia hapa, mwanamke anapotaka kuwa na mtoto ni maandalizi gani anatakiwa kuyafanya? Swali ni kwamba wewe wakati unatarajia kupata mtoto wako au wakati unaelekea kupata mtoto wako, nini ulifanya? Tumeona Prophetess Deborah ametuelekeza vitu vingi sana, ametukumbusha mambo ya msingi. Na sasa hivi wakina dada tumekuwa na changamoto, maandalizi tunayofanya ni ya kimwili kama Prophetess Deborah alivyosema. Tunaanza kupiga picha, mimi ni mjamzito wa miezi 2, 3, 4, unaanza kuwaonyesha watu duniani kwamba wewe ni mjamzito. Utafikiri kwamba ilikuwa ni haki yako wewe kubeba ule ujauzito, lakini ukijifunza kwa umakini kabisa unatambua kabisa kwamba hata hicho ulichokibeba ni kwa neema tu. Pengine hukustahili kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye familia yako, miungu ya kwenu imekuwa ikikataa, vitu vingi vimekuwa vikitokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo nataka tu nikwambie tu au nikukumbushe na mimi na mwanamke mwenzetu kwamba kuna vitu unatakiwa kuvizingatia. Unapotazama kipindi hiki, hakikisha unazingatia yale ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakikuelekeza kwa namna moja au nyingine, yatakusaidia sana wakati tukiwa tunaelekea kwenye kongamano la siku 3 ambalo limeandaliwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Hili ni kongamano la ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Sasa hatujajua nyuma ya mafunuo haya ambayo baba yetu Nabii ssrolinga amepewa kuna nini? Kuna nani anakusudiwa? Na ni kwa nini? Haya ni maswali ambayo tunatakiwa kujiuliza kama wanawake. Kwa nini mwaka huu tumekumbukwa? Kuna vitu gani ambavyo vimetakiwa kubadilishwa kwetu? Kwa mimi nimwambie tu mtazamaji wa Haleluya TV kwamba ukichukulia kawaida basi itakuwa kawaida kwako. Ukibeba kwa mzigo, mabadiliko utayaona kwenye maisha yako. Wanawake wamepitia vitu vingi, wanawake tunapitia vitu vingi, na mpaka sasa hivi kuna wengine wanalia. Mtu anatazama kipindi hiki lakini anatoa machozi nyumbani. Hajui nini cha kufanya, amekata tamaa. Mume ameshaondoka siku nyingi sana, kamwacha kama alivyo. Mimi natamani uzungumze naye mtumishi Valda, huyu mwanamke ambaye anapitia haya machungu. Mwambie maneno matatu tu ambayo ninaamini kwamba hayo yatamfanya aamini kwamba historia ya maisha yake inakwenda kubadilika.
Na kwa kuongezea, natamani wakati anamwambia huyu aanzie pale ambapo yeye alikuwa anapitia changamoto na tayari ameolewa na ana mume, yeye alifanyaje?
Ndio.
Kiukweli mimi kama mimi, kwanza nina ujasiri. Nina ujasiri kabla ya kuokoka, nina ujasiri mkubwa sana. Naposema hivyo, nimepitia hizo changamoto na nina ushuhuda mwingi sana sana, na shuhuda pia nimeziona nyingi kupitia hii madhabahu, kwa sababu mimi ni mtendakazi kwenye hili kanisa, ni mtendakazi wa miaka mingi sana.
Amen.
Watu wamekuwa na changamoto kubwa. Mtu wa Mungu Prophet Rolinga amekutana na hizo changamoto, na mimi kama mwanamke hizo changamoto nimekuwa shuhuda, nimeziona, na watu wamekuwa wakiponywa. Watu wamekuwa wakipitia changamoto hizi, wamekuwa wakipata matatizo yale, wanakuja hapa mtu na mtu wa Mungu. Kiukweli napenda kumshukuru baba yetu nabii mtu wa Mungu Prophet Rolinga. Yeye amekuwa akiona watu bure kwanza hapa madhabahuni. Hakuna fedha wala chochote. Watu wengine wanawake wanakuja mtu anakuambia hamuoni na kuna fedha yoyote. Mimi mtendakazi namwambia hapana, huyu mtu anakutana na bure kabisa. Kiukweli wakati wanawake wanakuja hapa na matatizo na uchungu, unakuta mtu amekata tamaa. Mimi nimekutana na hao watu kwenye madhabahu, nimekuwa nikikopa maneno ya faraja. Na wanapokutana na mtu wa Mungu, wanapokuja kwenye madhabahu wakajiungamanisha, ile changamoto imekwisha pale pale. Sio mmoja, ni wanawake wengi. Nadhani wengine wanaonitizama ni mashuhuda. Sisemi uongo kwamba nimepangwa. Mimi kuanzia mwaka 2016 17 mpaka leo nipo, ni shuhuda kwenye hii madhabahu. Wanawake ni wengi zaidi ya wanaume ambao wenye changamoto hizo za mtu ana miaka 9 hajapata mtoto, anashika mimba zaidi ya 7 8, mimba zinakuwa zinatoka. Na mimi pia nilikuja kwa hiyo changamoto, lakini sasa hivi mimi na watoto 5.
Wow.
Sijawahi kupoteza mtoto, wana afya. Hilo ambazo namshukuru Mungu kwa hii madhabahu. Sasa wewe mwanamke ambao umekata tamaa, hauamini tena kwa habari ya mambo ya Mungu, Hebu leo gairi kule kukataa tamaa, unaposikia wanawake wanasema njoo tarehe 27, 28, hebu rudi kwa upya. Hebu okay, niseme labda hebu jaribu tena. Njoo kwenye hii madhabahu uone kwamba kitu gani kitakutokea. Njoo na imani kwamba sasa mimi yale ambayo yalikuwa yananitokea yamekwisha. Mimi hapa labda nirudi tena nyuma hapo kidogo, kama mtangazaji alivyosema. Wakati napitia changamoto ile ya kufunga mimba, alafu nafikiri miezi 5 napata period. Kiukweli kama mwanamke mwenye ndoa, mwanamume huwa hana imani. Ila wewe mwanamke unatakiwa unapokutana ile jambo lazima uwe jasiri. Lazima ujifunze ujasiri. Lazima uwe na imani hata kidogo. Simama sehemu moja. Mungu anataka, hapendi mchangano kwamba leo hebu niende hivi, kwa sababu Mungu anapenda sifa. Ndio hicho ambacho tunachokiangusha mama. Mungu anapenda sifa. Unapojichanganya huku na huku, Mungu anajiuliza sasa hata nikikutendea sifa utapeleka kwa nani? Kwa hiyo Mungu anaangalia, hebu rudi kwenye kundi, rudi kwenye ule msimamo. Acha yote. Hebu sema acha nisimame hapa basi angalau kwa miezi 6 hata mwaka. So umeshapoteza zaidi ya miaka 7, 10. Jaribu kukaa mwaka mmoja. Unapokuja hapa umetambua hii madhabahu, jiconnect, jiungamanishe na mtu wa Mungu, utamwona Mungu. Haleluya, tumishi wa Bwana.
Amen.
Utamwona Mungu akikupigania. Karibu sana.
Naam, wakati ambao unapitia changamoto hii ya unahisi kama ni mjamzito alafu kumbe baadaye unapata bridi, ujauzito kumbe hamna, na huku una mume. Kumbuka yule mume naye ana familia. Watu wengi waga wanasema shida ni mawifi, shida ni mama mkwe. Wewe hukupitia dhoruba lolote labda kuhusiana na familia kwamba tunataka mtoto alafu mtoto hatupati, uliwezaje kwenda? So unavyomwambia mtu kuwa jasiri, awe jasiri kwenye nini? Wewe ulipitia nini? Maumivu yapi uliyapitia, mbali na kwamba hupati mtoto, lakini maumivu yalikuwa ni hayo tu, au kuna namna familia ilikusumbua, kuna namna jamii ilisema sasa mwanamke gani umeoa, mbona hapati mtoto? Hivi vitu ndio pengine vilikutengeneza wewe kuwa jasiri. Sasa natamani uzungumze na yule mtu ambaye anapitia changamoto zile zile, anatamani kupata uzao hapati, familia imemzonga huku na huku, jamii inamtazama kama mtu wa ajabu ambaye sasa mwanamke naye yukoje? So nadhani hivi vitu vipo, si ndio? Sasa wewe je, hivi vitu ulipitia, na kama ulipitia uliwezaje kuvivumilia? Huyu mtu anakuwaje jasiri kirahisi hivi? Na ukumbuke ulikuwa humjui Mungu na wala ulikuwa hujawa na imani.
Ndio. Ndio.
Sasa wewe uliwezaje?
Amina, watumishi wa Bwana. Wanawake wenzangu, labda niwaambie kitu kimoja. Mimi labda niseme nilikuwa tofauti kwa sababu nimelelewa katika mazingira pia wazazi wangu waliokoka wao wa kwanza, lakini mimi nilikuwa mdogo. Kwa hiyo pia nilikuwa nina imani kidogo ndani yangu. Nilikuwa pia namwamini Mungu ingawa sijaokoka. Nilikuwa na imani ya kimungu ndani yangu. Kwa hiyo pia hicho kilinisaidia. Wakati napitia changamoto ya kukosa, ya kupata mimba na kuharibika, sio mimi peke yangu, nadhani mimi naishi salasala. Kuna ambao wananitizama, kuna mama tulienda kwa yule baba mtumishi wa Mungu, tulikuwa zaidi ya 6. Labda niseme nilikuwa sijasema hichi kitu. Tulikuwa zaidi ya 6 kwenye ule mtaa ambao tulikuwa tunatafuta mtoto. Tulikuwa wanawake 6. Lakini katika hao 6, mimi peke yake ndo nilipata mimba kwa yule mtumishi. Wale wenzangu mpaka leo watatu hawajapata watoto. Wengine walipata kwa kuchelewa. Amina. Lakini wakati mimi nimepitia ile changamoto, ni maumivu makubwa nilikuwa napitia kwa sababu mwanaume anakuja usiku, anaongea maneno makali. Unaumia, wewe unatoa mimba, au anadhani labda unatoa mimba, unameza dawa, hutaki kubeba mimba. Akiangalia mtoto wangu wa kwanza ni mkubwa. Hata ukiangalia mimi ukija kunifuatilia mimi, mwanangu wa kwanza kishamaliza chuo, wa pili ndio huyu ambaye nasema yuko form 1.
Form 1.
Nadhani mnaweza mkaelewa hapo. Kwa hiyo mwanamume alikuwa anaongea kwa ndugu zake, naambiwa labda wewe Nyie Wachaga mnaogopa kuzaa. Sababu nimetoka kaskazini. Mnaogopa sana kuzaa. Lakini mimi naumia pia. Sababu unafikia hatua ile na mimi kweli natamani.
Mm.
Tamani kupata mtoto mwingine. Yaani havisemeki kama mama.
Mm.
Kama mama ni maumivu makubwa. Lakini kwenye ile maumivu nikwambie mwanamke mwenzangu, nikutie moyo.
Mm.
Usiogope, kwa sababu tayari umeshapata neema ya kusikia neno la Mungu. Kwa wewe ambao umetembea pia kwa watumishi na hujapata bado, nikupe tumaini tena. Anza upya, kwa sababu tayari unasikia sauti za wanawake. Anza upya, rudi, kwa sababu unaisikia hii sauti. Na mimi kama mwanamke nimepitia changamoto. Rudi, anza upya. Njoo kwenye hii madhabahu ya Omega. Njoo, utakutana na Mungu. Utakutana na nguvu ya Mungu ambayo utaanza mwanzo mpya. Hujachelewa, hata una miaka 50 utapata watoto, sio mmoja. Mungu atakufuta machozi.
Naam, kongamano la siku tatu, tunajiuliza maswali mengi. Kwa nini sisi wanawake? Na imekuwaje? Ni kwa nini Mungu ametukumbuka? Na kuna nani anatarajia kupokea muujiza wake? Je, ni mimi au ni wewe? Hayo ni maswali ambayo unatakiwa kujiuliza, na wakati unajiandaa kupokea muujiza, kwa sababu lipo kusudi la Mungu juu ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga kupata mafunuo haya kuhusiana na habari ya kongamano la wanawake ndani ya siku tatu. Nikiwa naizungumzia siku ya tarehe 27, 28 na tunakwenda kuhitimisha kwa uzuri kabisa siku ya tarehe 1, ambapo hapo mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga anakwenda kutamka tamko litakalobadilisha historia za wanawake, tamko ambalo litaleta majibu ya maswali ambayo tunajiuliza.
Yes.
Kwa hiyo usichukulie kawaida, mtazamaji wa Haleluya TV, wewe mwanamke mwenzetu ambaye unatutazama kwa uzuri kabisa.
Hallelujah.
Mungu amewapa neema wakina mama ambao tuko nao mahali hapa, wametufundisha vitu vikubwa mno. Muda wetu sio rafiki, muda umetutupa mkono sana tena zaidi ya sana, lakini imani yetu ni kwamba wanawake wenzetu Esther Ignas pamoja na sisi tumejifunza mambo mengi sana.
Mm. Ndio.
Na jambo la mwisho la kumalizia malizia, mimi natamani tuzungumze na Prophetess Deborah atueleze.
Mm.
Kuna msemo unasema hivi, wanawake wa zamani walikuwa wanapata urahisi sana kwenye kujifungua tofauti na wanawake wa sasa.
Mm.
Je, nini shida? Kwa haraka haraka hapa ili tuweze kumwaga mtazamaji wa Haleluya TV.
Amina, asante. Kwanza niseme ya kwamba niongee na mwanamke kwamba katika kila jambo unalolifanya, hebu mshikilishe Mungu. Anza na Mungu. Hata wewe ambao umejifungua, unaona katoto kako nakosema haka katoto kana miaka 3, miaka 2, mwaka mmoja. Hako katoto nako kaona, wewe kama mama unatakiwa uanze kukaombea kwa habari ya ndoa, kwa habari ya uzao, kwa habari ya kazi, kwa habari ya elimu. Usisubiri mpaka kae kakubwa kanakwambia mama nataka kuolewa ndio uanze kumwombea kwa habari ya mume. Utakuwa umechelewa. Kwa sababu the earlier you start, ukianza mapema, yale maombi unayomwombea mtoto sasa ni hazina ambayo itakuja kumbeba kwa majira ya huko mbeleni. Anapotaka kufanya maamuzi ya kuolewa, niolewe na nani, hatafanya makosa kwa sababu kuna maombi ulimwombea ambayo atafanya kazi kwa wakati huo huo. Kwa hiyo usipomwombea mtoto wako mapema, nikwambie wapo kina Yezebeli wapo. Atakutana na kina Yezebeli watamharibia maisha. Wapo wanawake wengi, kina Delila wapo. Usipomwombea mtoto wako na mapema, kama ni wa kiume, Delila yupo bado anafanya kazi. Lakini ukiwekeza mapema utamwepusha na hayo yote. Hata matatizo ya uzazi ambayo tunazungumzia sasa yote yanahitaji maombi. Maombi ndio msingi wa kuweza kufika pale ambapo Mungu anataka tufike. Wanawake wa zamani neema iliwabeba. Kumbuka kwisha kuzaliwa mara ya pili. Kumbuka wale walikuwa ni Waisraeli na Wamisri. Waisraeli walikuwa ni uzao mteule. Sisi ni uzao mteule, ukikuhani wa kifalme, taifa takatifu la Bwana. Ina maana tumewekewa ulinzi wa kimungu kwamba sisi sio kama wengine.
Amen. Mm.
Sisi sio kama wao. Tumetofautishwa. Sisi ambao tuko ndani ya Yesu tumekwisha zaliwa mara ya pili. Ya kale yale ya Misri yamepitwa na wakati. Tunatembea katika mwanzo mpya. Ukijiunganisha na ile nguvu ambayo iliwabeba wale wa mama wa kale, walikuwa wanajifungua hata kabla wa Misri hawajakuja kuharibu watoto. Nataka nikwambie kwamba hiyo nguvu ipo na inafanya kazi mpaka sasa.
Amen.
Kwamba Mungu hawezi akakuacha wewe ambaye umemwamini, hawezi akakuacha, yupo na anafanya kazi. Kikubwa ni kujiambatanisha na hiyo nguvu kwamba kama wale waliweza, huyo Mungu aliyeabudiwa hiyo siku, huyo Mungu aliyewakomboa hiyo siku, huyo Mungu aliyewasaidia hiyo siku hajabadilika.
Yes.
Yeye yule jana, leo na hata milele, hajabadilika.
Amen.
Kwa hiyo mwanamke uliyekata tamaa, nikwambia kwamba jipe moyo, usiogope, simama, inuka, jifute machozi, jikung'ute mavumbi. Wakati wako wa kuinuka na kuangaza umefika.
Amen.
Wakati wako wa nuru umefika.
Mm.
Kumbuka lebo yetu inasema ya kwamba maumivu yanabadilishwa hadi kuwa sifa.
Mm.
Ukisha kanyaga kwenye ardhi ya Omega, maumivu yote yanaondoka, unaondoka na sifa njema. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye una matatizo ya uzazi, usikate tamaa, suluhisho yupo. Nataka nikwambie, unapokuwa unajiandaa, Yesu alikwisha jiandaa kwa ajili yako.
Amen.
Hizo siku tatu zimetengwa ni kwa ajili yako. Unayenitazama, utakayenitazama baadaye, ujua kwamba hizo siku tatu wewe unaye ambao umetusikiliza, haya yote, haya maandalizi yote ni kwa ajili yako. Njoo mwambie jirani, amwambie na jirani, amwambie na jirani kwamba saa ya ukombozi imefika. Karibu Omega.
Amen. Naam, ni wakati mwingine mzuri sana ambao tumepata maarifa mengi, tumejifunza vitu vingi na sasa tunazidi kumtukuza Mungu kwa nafasi hii ya leo. Ikumbuke kwamba kumbe maandalizi ni muhimu sana katika ulimwengu wa roho ambayo atakusaidia wewe kujua umebeba nini na hiki ulichokibeba kina hatima gani.
Kabisa.
Maandalizi haya ya kiroho yote ni kwenye kongamano, lakini pia kongamano hili litatufundisha mbinu sahihi za maisha tofauti tofauti kwa mwanamke. Kuna vitu vingi utasikia kwamba mimi nimejiandaa kiroho lakini sina hiki, sina kile, sina pesa.
Amen.
Pengine kuna neema ya kufundishwa namna ya kutafuta pesa halali kwenye kongamano hili. Vile vitu ambavyo vimekuwa ni mzozo kwa wanawake, vimekuwa ni changamoto kwa jamii. Promise liko tumaini kwamba ikifika kongamano hili la wanawake, la ukombozi wa mwanamke na uzao wake, kila package tutapewa bure kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Nasisitiza, kuna mahali pengine unalipia gharama ili kuweza kupata mafundisho ambayo watumishi wamekupa. Kuna mahali unapata kulipa gharama kuona mtumishi wa Mungu kukuombea, lakini madhabahu hii ya Omega imeandaa kila kitu kwa ajili yako. Huu ni upendo wa ajabu sana.
Kabisa. Na mtazamaji wa Haleluya TV, Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu kwa sababu tumejifunza mambo mengi na tunaendelea kujifunza vitu vingi kama wanawake. Kama ambavyo nimekuambia tangu mwanzo, muda wetu sio rafiki, muda umetutupa mkono sana tena zaidi ya sana. Mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Haleluya TV pamoja na timu yote ambayo tulikuwa mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe mwanamke mzuri kabisa ambaye uko nyumbani. Lakini nikukumbushe kwamba kongamano hili sio kwa wanawake tu, kina mama tu, hata mabinti. Wewe binti ambaye unatazamia kwenda kufunga ndoa, wewe binti ambaye una ndoto za kuja kuwa mama baadaye, nataka nikwambie kwamba kongamano hili linakuhusu kwa sababu wewe unahitaji kukombolewa kabla hujaingia kwenye ndoa. Usiingie kwenye ndoa alafu ndio utamani kukombolewa, unaweza ukapoteza nafasi yako. Kwa hiyo jambo la muhimu na jambo la msingi, hakikisha unafika siku ya tarehe 27, siku ya tarehe 28, na tunakwenda kufanya hitimisho kwa uzuri na baba yetu Nabii SS Rolinga siku ya tarehe 1 kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Na madhabahu takatifu ya Omega inapatikana kupitia kanisa la Omega lililopo Afrikana Mbezi Beach, mtaa wa Kilongawima. Kwa kumalizia haraka haraka, unawaambia nini wanaume?
Mimi ninachowaambia wanaume ni lazima wafike, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye hajazaliwa na mwanamke. Lakini kingine kwa kumalizia kabisa, wanawake wote, hiyo siku ya tarehe 27, tarehe 28 ni siku ya upendeleo, kwa sababu hatukombolewi tu kiroho, tunakombolewa kimwili, sababu kutakuwa na watu wengi ambao wanawake wakubwa waliwahi kushika nyadhifa kubwa nchini na wengine wapo wanaendelea kushika nyadhifa. Hii ni ishara nini? Hii ni ishara kubwa ambayo ya kwamba ukisoma ile katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7, Mungu anamwambia mwanaume kwamba muishi nao kwa akili. Hii maana yake kwa lugha nyingine kuna siri, wanawake tuna akili zaidi. Kwa hiyo siku ya tarehe 27 utakuja kuongezewa akili na maarifa. Wewe mwanaume njoo, wewe mwanamke njoo.
Mtazamaji wa Haleluya TV, usipange kukosa siku ya tarehe 27 ambapo ndo siku yetu ya kwanza kabisa wanawake kukutana kwenye kongamano la siku tatu, na hiyo itakuwa ndo siku ya kwanza, na siku ya tarehe 28 itakuwa ni siku ya pili, na siku ya tatu na ya mwisho ni siku ya tarehe 1. Sasa swali unaweza kuwa unajiuliza kwamba kongamano hili Saa ngapi? Njoo siku ya tarehe 27 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Yaani saa 3 kamili huo umeshafika kwenye madhabahu takatifu ya Omega ili uone namna ambavyo Mungu anaachilia utukufu wake kwenye maisha ya wakina mama, wanawake wote hapa nchini Tanzania, hata na wale ambao wanatufuatilia wakiwa nje ya nchi ya Tanzania. Na sisi tukushukuru na hatuna la ziada.
Bye bye.
Bye bye.
Kusanyiko la wanawake tarehe 27 na tarehe 28 na tarehe 1.
On the women, on the 27th and on the 1st.
Mwambie jirani yako mwanamke usibaki nyuma.
Tell your neighbor as a woman, don't remain behind.
Mwambie maana imeandikwa, ajitengae na wenzie utafuta matakwa yake mwenyewe.
Tell them, for it is written, the one that sets apart from others, he set for his own belongings.
Mwambie hili ni jambo letu wanawake.
This is our matter as women.
Bwana ametukumbuka.
The Lord has remembered us.
Haleluya. Tarehe 27, 28 na tarehe 1 patachimbuka, vigae vitatoa vumbi.
27, 28, and the 1st.
Deliverance ya ajabu itapita hapa kwa jina la Yesu.
There will be great deliverance that will go on in the name of Jesus.
Shetani hatuache na uzao wetu.
The devil should leave us with our offspring.
Mtu mmoja, mwanamke mmoja apiga kelele sema shetani niache na uzao wangu.
A certain woman speak and say, devil, leave me with my offspring.
Piga kelele ya juu sema shetani niache na uzao wangu.
Devil, leave me and my offspring.
Pigia Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.